Video hii leo utakwenda kujifunza jinsi ya kukata suruali ya kike. Nakumbuka katika ile video tuliyofanya watu wengi walisema hawakuweza kuona vizuri jinsi nilivyofanya vipimo. Kwa hivyo nimeamua kurudia video hii ili uweze kuona vyema kabisa jinsi gani ambavyo nimeweza kukata suruali hii ya kike. Karibu. Hicho ndo kitambaa chetu tumekikunja mara mbili kama hivyo ambavyo unaona. Hapo tutaanza kuweka vipimo vya hipsi, ambapo hips yetu tumeshuka inchi 9 kama hivyo unavyoona hapo. Utaweka pia hiyo inchi 9 pembeni huko. Baada ya hapo tutashuka fly yetu tutashuka inchi 10. Inchi 10, kwa hivyo utaweka inchi 10 hapo. Weka inchi 10 hapo. Lakini pia weka inchi 10 pembeni kule, ili utakapokuja kunyoosha mistari basi isipishane. Baada ya hapo paja letu tutashuka inchi 3. Tutashuka paja inchi 3. Utaweka inchi 3 hapo, lakini pia utaweka inchi 3 upande wa pili kama hivyo. Lakini baada ya hapo tutashuka goti letu inchi 21. Tutaweka inchi 21 hapo. Lakini pia utaweka inchi 21 upande wa pili. Na baada ya hapo sasa tutakwenda kufanya vipimo vyetu. Tutaunganisha mistari yetu hiyo kwanza kabla ya kufanya vipimo vyetu vya urefu. Tutakwenda sasa kufanya vipimo vyetu vya urefu. Urefu wetu ni inchi 35, lakini tutatoa inchi 2 kwa ajili ya beti, kwa hivyo tutakuwa na urefu wa 33, kwa hivyo tutaweka hapo 33. Weka tepi yako vizuri hapo, utaweka 33. Lakini pia utaweka 33 upande wa pili kama hivyo. Baada hapo tutanyosha mistari. Lakini pia tutaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Ongeza inchi 2 hiyo kwa ajili ya kushonea hapo. Utaweka pia inchi 2 upande wa pili na utanyosha mstari pia. Sasa hapo tayari. Hapa tutaanza kwa kufanya vipimo vyetu. Tutaweka vipimo vya hips ambavyo ndio vipimo vikubwa ndio tutaweka hapo. Hips yetu ni 36, kugawanya kwa 4 itakuwa 9, lakini tutaongeza nusu inchi ya kushonea itakuwa 9.5, ndio tutaweka hapo. Lakini pia hiyo 9.5 utaweka kwenye mstari wa hips hapo penyewe na utaweka hapo kwenye mstari wa fly. Baada ya hapo utanyosha huo mstari hapo. Hakikisha mstari unaishia hapo kwenye huo mstari wa fly kama ambavyo mimi nimefanya hivyo. Lakini baada ya hapo fly yetu ya mbele tutaongeza inchi 2.5. Tutaweka inchi 2.5 hapo. Weka inchi 2.5 hapo, na baada ya hapo mistari yangu kidogo imekuwa mifupi, kwa hivyo nitaiongeza kama hivyo ninavyofanya. Lakini baada ya hapo hapo kwenye fly tutatengeneza kwa kuweka inchi 2 hapo, utaweka inchi 2 kama hivyo mimi ninavyofanya, alafu utatengeneza sasa. Tengeneza kama hivyo, hakikisha isijichonge sana kwa sababu haitakiwi ikajichonga sana. Iwe tu kawaida kama hivyo nilivyofanya mimi. Tutaanza sasa vipimo vyetu. Kiuno chetu ni inchi 26. 26 ukigawanya kwa 4 tutapata 6.5. Pata 6.5, kwa hivyo tutaweka hapo inchi 6.5. Tutaweka 6.5 hapo.
Lakini baada ya hapo utaongeza nchi moja, nchi moja itakuwa ni kwa ajili ya darts, utaweka hapo nchi moja. Baada ya hapo utaongeza nchi moja na nusu kwa ajili ya mfuko. Utaweka hapo nchi moja na nusu kwa ajili ya mfuko. Lakini pia nitaongeza nusu nchi kwa ajili ya kuja kushonea. Nitaweka nusu nchi hiyo kwa ajili ya kuja kushonea nguo yangu. Nadhani unaona hizo pointi vizuri jinsi ambavyo nimeweka hapo. Lakini baada ya hapo tutapima urefu wetu ambao ndio urefu wetu mkubwa. Sehemu yetu ya fly ndio ina urefu wetu mkubwa hapo. Kwa hivyo utapima, utapata inchi 12 na nusu. Inchi 12 na nusu tutaigawanya kwa mbili. Utapata 6 na robo kama hivyo. Utaweka 6 na robo kuanzia hapo kwenye huo mstari wa kiuno ili tuweze kupata huo mstari wa katikati hapo, ili tuanze vipimo vyetu sasa. Utaiweka pia 6 na robo hapo mstari wa paja, utaweka 6 na robo kwenye mstari wa goti, lakini pia utaiweka 6 na robo chini huku. Utaweka huku chini kama hivyo mimi ninavyofanya. Baada ya hapo unganisha sasa mistari yako hivyo. Unganisha mstari wako kama huo, mstari mmoja hivyo. Huo mstari utatuwezesha tuweze sasa kufanya vipimo vyetu, kwa sababu suruali ya kike ina shepu, kwa hivyo lazima uweke huo mstari kusudi uweze kufanya vipimo vyako vizuri. Sasa hapo tumeanza na vipimo vyetu vya paja. Paja yetu ni inchi 24, tukigawanya kwa 4, utaigawanya kwa 4 kwa sababu tunapima huku upande wa pili na tunafanya pia vipimo upande mwingine wa pili kutokana na huo mstari tuliweka katikati. Kwa hivyo utahakikisha hiyo inchi 6 ni 24, tumegawanya kwa 4, kwa hiyo tumepata 6. Utahakikisha hiyo 6 inakaa katikati kama hivyo, kwa utaweka huku. Baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye vipimo vya goti. Goti letu ni inchi 18, ukigawanya kwa 4 utapata 4 na nusu kama hivyo mimi ninavyofanya. 4 na nusu hii hapo. Kwa utahakikisha 4 na nusu inakaa katikati kama hivyo kwenye huo mstari. Alafu utaweka hapo alama, utaweka pia na alama upande mwingine huo. Tutakwenda sasa kwenye vipimo vyetu vya chini. Tutakwenda kwenye vipimo vya chini. Upana wa mguu ni inchi 13, gawanya kwa 4 tutapata 3 na robo. Tutapata 3 na robo. Hiyo 3 na robo tuliyopata basi tutakwenda kuiweka chini huku kwenye upana wa mguu. Utahakikisha 3 na robo inakaa katikati kwenye huo mstari kama hivyo. Kama hivyo mimi ninavyofanya. Utaweka hapo alama, lakini pia utaweka alama hapo. Kama hivyo. Baada ya hapo sasa tumeshamaliza vipimo vyetu hivi pia vya upana tumeshamaliza. Kwa hivyo tutakwenda sasa kuunganisha pointi zetu kama hivyo mimi ninavyofanya. Utachukua rula yako na utakwenda kuunga pointi zako hivyo. Hapa kumbuka kwenye hips tulishaongeza nusu inchi ya kushonea, lakini pia kwenye kiuno tuliongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Kuunganisha pointi zako hivyo vizuri. Nadhani unaona vizuri hapo shepu imejitengeneza. Na suruali yangu mimi sio ya kubana kwa sababu inaachia kidogo. Ndio Ndio maana unaona kidogo imekuwa kubwa kidogo. Hapo nitaongeza nusu inchi hiyo, nitaiongeza nusu inchi kwa ajili ya kuja kushonea. Unaona nusu inchi yangu imeishia kwenye paja kwa sababu kwenye upande wa hips nishaongeza na kwenye upande wa kiuno niliongeza tayari moja kwa moja. Na hapo basi tutakwenda kutengeneza darts. Tuliacha inchi moja kwa ajili ya darts. Kwa hiyo utatengeneza darts yako kama hivyo, lakini nitashuka urefu wa darts yangu utashuka inchi 4.5. Kwa hiyo nitaweka 4.5 hapo na nitakwenda kutengeneza darts yangu. Kwa hivyo ukitaka suruali yako basi isibane sana, unaweza ukafanya kidogo kawa kubwa kama jinsi ambavyo mimi nafanya, lakini ukitaka suruali yako iko tight basi ni wewe mwenyewe utafanya vipimo vyako jinsi ambavyo unataka wewe mwenyewe. Tayari utakwenda kukata kama hivyo. Sakata, kata taratibu tu nguo yako vizuri bila haraka. Kata paka, ehe. Tayari nimeshamaliza kukata nguo yangu kama hivyo unavyoona. Na hiki ni kitambaa cha nyuma ambacho tutakwenda sasa kukata vipande vyetu viwili vya nyuma. Utakikunja mara mbili kama hivyo, kama ambavyo tumefanya kwenye kitambaa cha kwenye vipande vile vya kwanza, utakikunja kama hivyo mara mbili. Lakini unapokuwa umekunja basi mara mbili hiyo uhakikishe upande huu wa juu umeacha nafasi na upande wa pembeni pia umeacha nafasi. Hapo tutakwenda kuongeza inchi 2.5 kama hivyo ambavyo mimi nimefanya hiyo sehemu ya juu. Hapo tutaongeza inchi 2.5 na utatengeneza kama hivyo. Hivyo. Kwenye upande wa crotch huku kwa nyuma utaongeza inchi 2.5, utaongeza inchi 2.5 mpaka inchi 3. Ila mimi nitaweka 2.5. Na baada ya hapo upande wa pembeni huku nitaongeza inchi 1.5 hiyo kwa ajili ya upana wa kipande cha nyuma. Kumbuka kwamba suruali ya kipande cha nyuma inakuwa kubwa kidogo tofauti na kipande cha mbele. Kwa hiyo nitaongeza hivyo kama ambavyo nimefanya. Baada ya hapo nitatengeneza sasa suruali yangu kama hivyo. Kama hivyo unavyoona nafanya hapo. Baada ya hapo sasa nitakwenda kupima datisi yangu pia ya kipande cha nyuma. Hakikisha datisi yako inalingana na datisi ya kipande cha mbele. Vipande vya mbele hivyo, hakikisha datisi imelingana vizuri. Na hapo pia nitaitengeneza kwa inchi 1 kama ambavyo tumefanya kwenye kipande cha mbele. Hivyo ya kwenye vipande vya mbele. Kwa pia nitashuka inchi 4.5. Nitashuka inchi 4.5 kama hapo na nitatengeneza datisi yangu. Natumai kwa wale wote mliokuwa mmeomba video hii niweze kuirudia kwamba hamkuelewa vizuri jinsi ambavyo nilifanya vipimo, mpaka hapo mtakuwa mmenielewa sasa na mtakwenda kufanya pia jinsi ambavyo mimi nimewaelekeza hivyo. Kwa video hii hatutakwenda kushona kwa sababu tulishaelekezana tayari jinsi ya kushona, tumeishia hapo kwenye kukata. Kwa hivyo natumai nitakuwa mmefurahi wapendwa wangu. Asanteni, karibuni tena wiki ijayo kwenye video nyingine.